Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Naomi Gideon, ni mhubiri wa Injili na nimekuletea Injili hapa hapo ulipo kwenye biashara yako. Naomba huku unaendelea kufanya biashara, lakini pia unamsikiliza Mungu anasema nini juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Yesu aliyekufa akafufuka, akashinda kifo na mauti, leo yu hai, anaokoa, anaponya, anatenda mambo makubwa ya ajabu sana. Tumeona kwamba tusogee hata mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaangalia kitabu cha Mungu katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16. Anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, aliupendaje? Akamtoa Yesu Kristo msalabani kwa ajili ya wanadamu wote, kwa ajili kila atakayemwamini ili asipotee awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alitoa sadaka ya kwanza mtoto wake, akatoa maisha yake na uhai wake. Ndio maana ukilikiri jina la Yesu umeokoka. Ukilikiri jina la Yesu umekwisha samehewa dhambi zako. Haleluya! Mungu ni mwaminifu. Unaweza usinielewe, lakini utanielewa mbele ya safari. Yaani kazi anayoifanya Yesu msalabani ni kubwa sana. Hakuja kukomboa watu wengine, hapana. Alikuja kukomboa watu wote. Anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kumbe ukipotea wewe tu mwenyewe una hasara, lakini Mungu alikwisha maliza, akatoa maelekezo. Kila mmoja, kila mtu inampasa aweze kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeleta kuhubiri habari njema za Yesu jamani. Kama alivyofufuka, kama alivyozaliwa, akafa, akafufuka, akapaa mbinguni, ndivyo ndivyo atakavyorudi kwa ajili ya unyakuo, kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa itakuja wateule wa Mungu watanyakuliwa. Amen. Saa inakuja waliojiweka tayari wakaacha njia mbaya watanyakuliwa na Mungu, watamjua Mungu, wataenda kupumzika milele na milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye aliyekufa msalabani alisema kwamba imekwisha. Alikuja kukomboa watu wote, hakuja kukomboa wazungu peke yake au watu wa aina gani. Alileta wokovu kwa watu wote. Ukimwamini Yesu, ukamkiri Yesu, una heri wewe, ingali bado una neema ya kupumua. Maana ukifumba macho hakuna toba zaidi ya hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Yesu yuko mlangoni anarudi. Tafuta hela sawa, lakini ya kwamba Yesu anarudi. Amen. Yaani saa usiyojua anakuja mwana wa Adamu, anakuja kuchukua watakatifu, haji kuchukua walevi, hapana, anakuja kuchukua waliojitakasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye aliyeondoka, yeye aliyemchomwa mkuki, damu na maji vikatoka, akasema imekwisha Baba. Oh, siku moja anakuja, anakuja na mwaliko mkubwa sana wa malaika kwa ajili ya kuchukua watakatifu peke yake. Tengeneza mama njia zako, maana siku inakuja. Siku inakuja usiyoifahamu. Utaomba kwamba ni heri mimba yangu, ni heri mimba yangu ingeharibika. Kwa nini? Ni siku mbaya sana, ni siku ya hatari sana. Cheza na dunia kama wakati wa Sodoma ilivyokuwa, watu walikuwa wanakula kwa anasa, walifanya maisha yao kwa anasa, lakini wakati ulipofika Mungu akasema nitakitia kiberiti. Hakuna aliyezuia ule moto, hayupo aliyesimama akazuia moto kwamba ngoja nami nisimame nimwambie Mungu. Hakuna. Mungu aliangamiza Sodoma yote. Haleluya! Tunamwomba Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko safarini wapendwa. Safari yetu ni ndefu sana. Haya, safari yetu ni ndefu. Tulikotoka tunajua, tunakokwenda hatukujui. Ni bora ukatengeneza safari yako ingali bado una neema ya kutengeneza. Kila goti litapigwa na ulimi utakiri ya kwamba yeye ni Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu. Haleluya!
Maisha yetu ingali bado kuna neema ya kutengeneza. Tutengeneze wamama, iwe vijana, watoto, tutengeneze. Acha njia zako mbaya. Mithali inasema kuna njia ionekanayo machoni kwa mtu ya kwamba ni njia nzuri sana, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Unaona ni njia nzuri, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Unaweza ukaona ni njia nzuri sana ya kufanya dhambi, lakini mwisho wake ni mauti. Hakuna njia yoyote ile ya mwanadamu ambayo inakumfikisha mbinguni tofauti na maagizo ya Mungu. Oh, riko sakarabosika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho wake ni mauti. Unaweza ukaona kwamba kujiuza ni kuzuri sawa, lakini mwisho wake ni mauti. Unaweza ukaona kuiba ni kuzuri sawa, lakini mwisho wake ni mauti. Yaani njia zote ni mbaya, lakini njia iliyo njema anasema njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Haleluya! Jioni leo Mungu akupumzishe mzigo ulio nao. Haleluya! Akupumzishe. Kama ni ulevi, Mungu akupumzishe. Kama ni kuanga usiku, Mungu akupumzishe. Hakuna mbingu ya wachawi. Kama ni kulewa, Mungu akupumzishe. Ameita njoni wote, sio wawili. Kumbe ukiomba Mungu anakupumzisha mzigo wako na anakuweka kuwa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameita njoni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya! Tunamuomba Mungu, Mungu aendelee kutusaidia. Jamani, wakati huu ni wakati mbaya sana. Unaweza kusema ni wakati mzuri ndio, lakini majira yanayoonekana na masaa si mazuri. Tengeneza mama njia yako, tengeneza kijana mapito yako. Iko dakika utanyamaza kimya. Kama unaweza kusikia msiba kwa jirani, ndivyo utakavyosikia kilio chako sikio. Wanakuzika, wanakufunika. Hakuna toba zaidi ya kukiri ingali bado uko hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akimkiri Yesu kwa kinywa chake ingali bado, ndio bado kuna neema. Lakini ukishaondoka hujakiri Yesu, nikwambie toba yake haipo, haipo, haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Mungu aliandaa jehanamu kwa ajili ya shetani na malaika wake, lakini kwa sababu ya ushupavu wa shingo wa mwanadamu, ndio maana wanadamu wanaingia jehanamu usiku na mchana, kwa sababu wamekataa sauti ya Mungu, wanafuata njia zao, wanafuata mawazo yao, na ndio maana wanakufa vibaya, na ndio maana unamaliza mwendo vibaya. Lakini sio lengo la Mungu kumaliza vibaya. Lengo la Mungu ni Mungu mwenye huruma, ndio maana alimtoa mwanae kwa ajili yetu. Haleluya! Alitengeneza uzima wa milele kwa ajili ya wanadamu, akaandaa ziwa la moto pia kwa ajili ya shetani na malaika wake. Lakini kwa sababu hatusikii na hatuelewi, siku hiyo itafika, itakuja, itakukuta uko pabaya na utaondoka ukiwa pabaya. Hebu jione leo, mwambie Bwana nitengeneze, Bwana unipe neema, Baba nisaidie, unitue mizigo yangu. Maana ameita Mathayo 11:28 anasema njoni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ombe Mungu akupumzishe mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Mizigo iko mingi sana, lakini bado neema ya Mungu yatosha. Mizigo ni mingi, lakini neema ya Mungu yatosha. Ukikubali Mungu akupumzishe, ni heri sana wewe, maana utapona katika ziwa la moto. Jamani, jehanamu ni mbaya na ni mbaya sana. Kuna siku Mungu alinipa neema nikaiona, ni mbaya sana, na mamilioni ya watu yanaingia jehanamu kwa sababu ya ushupavu wa shingo zao. Oh, omba Mungu akusaidie, ingali bado una neema ya kutengeneza, utengeneze njia zako, maana utapotea, siku inakuja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Pita kwa baada ya muda kumaliza, lakini wanapenda sana
Tuko njiani, tunatembea, tunapita. Haleluya!
kwa majina
Tuko njiani, tunatembea, tunapita. Saa usiyoifahamu. Oh, mwambie Mungu nisaidie, maana wakati wangu ni huu. Nipe neema, maana neema yako yatosha.
kama
Neema yako yatosha.
habari za
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaomba Mungu atusaidie, atupe nguvu ya kushinda dhambi, atupe neema ya Kusimama na yeye, atupe neema ya kusimama na yeye.
Sasa tengeko kwa muda kidogo, tutangazie watu wote huduma ya choo kujisaidia.
Hatuwezi chochote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tunaomba tunapatikana kule kwenye choo chetu cha soko. Kwa hiyo asionekane anachafua mazingira.
Tunamuomba Mungu atusaidie. Amen.
Bainika faini inaonyesha.
Tuko safarini jamani, tunakumbushana maombi matatu, maana hatuna uwezo wa kujipeleka sisi mbinguni. Tunahitaji msaada wa Mungu peke yake, tunahitaji damu ya Yesu peke yake, tunahitaji huruma za Mungu peke yake. Hebu mwambie Mungu akusaidie ndani ya safari hii uliyoanzisha imani. Mwambie Mungu akusaidie. Yamkini uliokoka ukaacha, hebu rudi leo miguuni kwa Mungu. Mungu ni wa rehema, amesema njoni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitakupumzisha. Mwambie Mungu niinue tena, naambie Mungu nisamehe na unisaidie tena, nirudi katika mikono yako. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu sana, atakusamehe na atakurehemu na atakutia nguvu na atakutetea katika kila hatua iliyo mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unataka kuokoka, fuatisha maneno haya. Wewe uliyerudi nyuma pia, rudishia maneno haya. Mungu atakusamehe, Mungu atakutakasa, Mungu atakufutia yale yote ambayo unashutumiwa mbele zake na atakuweka huru. Na uliye mgonjwa, mwamini Mungu, Mungu anaponya. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kukuombea. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda hapa duniani. Naomba unisamehe, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuwa umeniokoa. Naomba Bwana unisaidie safari yangu ya imani. Na uliye mgonjwa, weka mkono kifuani kuombee. Mungu nakushukuru kwa kila aliyefuatisha sala ya toba hii, namuweka mikononi mwako, mtetee, msaidie katika safari ya imani, mtie nguvu, mwezeshe Bwana. Na aliye mgonjwa pia mponye, nguvu za giza zikafunguke ndani mwake, akawa huru kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Bwana kwa kuwa utatenda zaidi ya haya niliyoomba. Utukufu, heshima, vyote Bwana uvitwae wewe, nami nimeomba na kushukuru katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Wewe uliyefuatisha maneno haya, kama uko karibu, naomba usogee niweze kukuona pia.